Usisahau kusubscribe, like na comment.
Karibuni tena kwenye kipindi chetu hichi cha kuweza kujuzana mambo mbalimbali kuhusu virusi vya ukimwi. Jina langu naitwa Mwanamkuu Saidi, natokea Bagamoyo kwenye umoja wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi UWAMABA. UWAMABA leo tumekusudia kutoa elimu kubwa kabisa kwa ajili kwenye jamii yetu ili iweze kutambua. Tunapenda zaidi kwamba tuwe makini katika kupeana uelekea huu. Ni kwa nini labda tumekuwa wazi. Mtu mwenye virusi vya ukimwi unapokuwa umepima alafu ukaamua kujiweka wazi kwenye jamii, kwanza kuna faraja moja ambayo unapata ndani ya moyo. Ile faraja inayokugusa kwenye moyo ni kwamba hata kama mtu mwingine atakunyoshea kidole wakati wewe umeshajitambua, wewe ndio utamuona yule kwamba hajitambui. Kwa sababu afya inavyoimarika, mimi furaha yangu inazidi kuimarika. Na wewe ambaye utabaki huko, mimi naweza pia nikakutambua wewe kwa kukuhisi baadhi ya dalili, lakini mimi siwezi kukwambia lazima wewe ndio ukacheki afya. Kazi yangu mimi ni kukupa dalili tu kwamba endapo utakuwa labda umekohoa vikohozi visivyokuwa na vilivyokuwa vinaendelea kwa muda mrefu, kacheki labda TB. Ukiona TB huna, labda afya inazidi kuzorota, cheki virusi vya ukimwi. Lakini wewe pekee ndio mwenye maamuzi ya kuweza kupata hii elimu na ukafanya ushawishi. Mimi nina uwezo wa kukushawishi, alafu wewe ukafanya maamuzi ya kuweza kucheki afya yako. Umuhimu wa kucheki afya mapema. Hivi vitu tunazungumzia kila siku, kila siku zinavyokwenda, tuzidi kucheki afya mapema. Utakapojicheki wewe virusi vya ukimwi ukajitambua mapema, kuna vitu fulani ambavyo vitakupungukia. Kwanza utapata hizi taarifa mapema, ukiwa una uwezo pengine wa kwenda hospitali mwenyewe kwa miguu, ukatumia tu kupanda basi na ukaenda ukacheki afya yako, ukarudi, ukajitambua, ukaweza kutumia dawa zako, ukaweza kujichumia wewe mwenyewe kile ambacho kwako ni rahisi, mboga, juisi, ukatengeneza vitu na kuweza kula wewe mwenyewe bila kulishwa na kijiko wala nini. Lakini hii yote inapatikana kwa wewe kwenda mapema. Lakini pia kwenda mapema wewe itakusababisha usilale kitandani. Utakuwa unapata chakula na kupata dawa zako na kuweza kufanya shughuli zako za kawaida bila kwenda kulala kitandani, ukaweza kuleta tena usumbufu kwenye jamii yako. Utaweza kujifulia nguo mwenyewe, utaweza kuoga mwenyewe, utaweza kupika mwenyewe, utaweza kutafuta chakula mwenyewe. Kwa hiyo hii peke yake ni furaha. Pima virusi vya ukimwi mapema. Na utakapokuwa umechelewa kupita kiasi, dhahiri ni kwamba wewe utafikia kulala kitandani. Ukilala kitandani, kuna mambo kadha wa kadha yanaweza kutokea. Ya kwanza kabisa, umechoka, umelala kitandani. Ndugu, jamaa, rafiki tayari umeshawapa mzigo wa kuanza kutoka kuacha shughuli zao na kuja kukuangalia wewe kwa ukaribu. Lakini pia kunaongezeka gharama. Umelala kitandani, umelazwa hospitali, bado kunahitajika nauli ya kwenda na kurudi kwa ajili ya kuja kuangalia mgonjwa, bado kuna chakula. Shughuli zake mtu binafsi zinamvunjikia kwa ajili ya kwenda hospitali kukugusa wewe, ambayo ni kitu rahisi ilikuwa wewe mapema ungeweza kukidhibiti, hichi kisinge kuwepo. Tunashauri kwamba kucheki afya mapema ni vizuri mno.
Faida zake ni kuweza wewe kuimarika afya ukiwa bado mapema na ukaweza kufanya shughuli zako. Lakini pia utapunguza unyanyapaa kwa sababu utakuwa hujapata athari kubwa, kwa sababu kinga bado hazijashuka kupita kiasi. Fikiria kinga 250 tayari mtu umechoka. Naambie ziwe kinga, unakwenda hospitali kinga 50, kinga 10, hali itakuwaje? Ni bila shaka utakuwa umetoka vidonda, una mwasho wa kupita kiasi, ukijikuna umejichuna. Tayari mtu ataanza kukuangalia kwa jicho jingine. Lakini na wewe pia utakuwa hufurahii hiyo hali. Kila saa utakuwa unajishtukia huna amani. Kwa hiyo inakatisha tamaa. Tupime virusi vya ukimwi mapema ili kuweza kuimarisha afya zetu. Lakini pia baada ya kutumia dawa zako vizuri, umeimarika, kuwa jasiri kama mimi. Ieleze jamii. Utakapoieleza jamii vizuri, jamii itakuangalia wewe kama kioo, kwamba kumbe inawezekana. Tanzania bila ukimwi inawezekana. Bagamoyo bila ukimwi inawezekana. Hivyo hiyo itakuwa ni furaha yako, jamii yako. Kiujumla kwamba familia ambayo imekuzunguka watakuwa wanajifunza kitu kutoka kwako. Na anapojifundisha mwingine, wewe tayari umeokoa hii jamii ambayo tayari ina majanga makubwa kwa sasa. Kizunguzungu kimetokea, watu hatujitambui, hatujielewi. Kwa hiyo kusema kwako wewe utakavyosema, tayari utakuwa umetoa elimu kupitia kutamka kwako kwamba mimi ninaishi na virusi vya ukimwi. Mwingine atasema ni kweli, mwingine anaweza akasema labda anafanya biashara, mwingine anaweza akasema kuna kitu anapata, lakini si kweli. Hamna mtu ambaye anaweza kujisingizia kitu kikubwa kama hichi ambacho dunia inapata kizungumkuti kwa ajili ya kutafakari swala zima hili. Alafu wewe ukaseme tu kitu hicho huna, alafu ukaseme kweli mimi nina virusi vya ukimwi. Si rahisi. Ukiona mtu anatamka hivyo basi ni kweli, lakini hakutamka tu kama labda kichwa chake hakipo sawa. Ametamka kwa sababu maalum. Ni kwamba lengo lake wewe unaisikia, wewe unanitazama, basi ufanye umuhimu juu ya hili. Upime afya, ujitambue. Baada ya kujitambua na uridhie, kubali kuweza kutumia dawa ambazo sasa zinafubaza virusi vya ukimwi na si kuponyesha. Basi dhihirisha furaha yako, na mimi hii ni furaha yangu, wote tuwe na furaha. Jamii ya Kitanzania, kuishi bila ukimwi inawezekana. Tubaki tu na virusi vya ukimwi. Asanteni.
Usisahau kusubscribe, like na comment.